Lakini pia tunaweza kuona hizi timu zinatoka kwenye community zetu mitaani, kama Madenge unaweza kuona Sinza Star ni timu ambazo ni timu za local kabisa kwenye maeneo yetu. Kwa hivyo ukiangalia tunawapa pia connection kati ya community ambazo zinapenda mpira na timu zao za mtaani. Kwa hiyo mimi kwangu nawapongeza waandaaji wa Ndondo Cup, imekuwa nzuri. Leo tumeona mpira mzuri, lakini pia maandalizi yamekuwa mazuri, sponsors wamekuwa wengi. Sehemu ndogo ambayo mimi naona na leo tumekuwa tuna mjadala pia na Mheshimiwa Waziri pale ni kuimprove kwenye viwanja vyetu. Kwa hiyo nataraji inshallah next season tuone Ndondo Cup inakwenda, lakini kwenye viwanja ambavyo vimeandaliwa vizuri. Ukitazama leo mpira mzuri, sehemu ndogo tu ambayo tunakosa ile quality ya wachezaji ni kutokana na quality ya pitch. Naamini hivyo ni vitu ambavyo serikali yetu imeanza kufanyia kazi, na mwisho wa siku tutaanza kuona pitch nzuri na utaweza kuona wachezaji wanacheza vizuri kwenye mashindano kama haya. All in all, nawapongeza sana Madenge, nawapa pole ndugu zangu wa Sinza Star kwa kupoteza mchezo. Asanteni sana.
Kitu gani ulikipenda zaidi?
Hiyo natosha.
Kabisa.
Kwema, Mungu anasaidia.
Harakati. Mbona kama unaonekana mpaka jino la 32 tunaliona, kitu gani hasa kinakufurahisha?
Hamna, Mungu kasaidia. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunashukuru uongozi wa Madenge FC kwa kikubwa hichi ambacho wamekifanya toka mwanzo tumeanza mashindano mpaka sasa. Ukipata hiki sio kazi ndogo, timu zilikopo nyingi, lakini mpaka sisi tumekuja kuwa mabingwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi wa Ndondo Cup pamoja na Clouds kwa kikubwa ambacho wao wamekifanya mpaka muda huu. Tunawashukuru sana.
Samahani kidogo. Wakati mashindano yanaanza, Madenge hawakuwepo katika listi ya kuonekana kwa ni mabingwa au kuja kuonekana timu ngumu. Mmewezaje kumaintain kwamba kusema yes, tunahitaji Madenge hiyo andika kwenye historia ya Ndondo Cup?
Kwanza Mwenyezi Mungu wa kwanza kabla ya yote, kwa sababu yeye ndo ana makusudio ya kila sehemu kuwa nani anakuja kuwa bingwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, viongozi kama viongozi waliamua. Unajua kizuri siku zote sio kitu ambacho kinajitangaza. Kinachokuwa kimya ndo kinakuwaga kizuri. Kwa hiyo uongozi ulikuwa umejipanga na ulikuwa una uhakika kwenye kile ambacho wanahitaji kuja kukifanya. Kama bosi, kama viongozi wamefight mpaka hapa tulipofika, ni sehemu nzuri. Kwa hiyo wao ndo wanahitaji wapewe pongezi nyingi, pamoja na wachezaji wenzangu, pamoja na kipa ambaye leo katutoa kimasomaso kwa hatua moja ama nyingine.
Kipindi cha kwanza mnaonekana kucheza mpira na kuna mpira ambao ulienda kuucheza wa kona, ulikopo kama unaenda, yani ni ndizi fulani ambayo inazunguka kuelekea kwenye nyavuni. Ghafla nikakuona huko chini. Kuna kitu gani ambacho ulikitarajia kwenye ile kona wakati uko unapiga?
Yaani kama unanifuatilia kwenye Ndondo Cup, nishashinda magoli ya kona mawili. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana mimi kwangu kufunga magoli ya kona, kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya niwe najifanyia mazoezi, pia niwe najivunia kwa mguu wangu wa kushoto. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Wakati mechi inaendelea, mimi nilibahatika kukaa upande wa Sinza Star, walikuwa wanakunyeshea sana vidole. Kuna watu wanaambia wana yule ni mchezaji hatari sana. Kwa nini Sinza Star wanakuonesha sana vidole? Kwa sababu ni ubora wako ni mkubwa ama kwa sababu gani?
Kwanza cha kwanza, Sinza mimi babangu
Kwa nyumbani.
amenilea toka niko mdogo, lakini ni watu ambao mimi kwangu wananiona mtu wa kawaida, na sio yeye tu, jamii ambayo niko nayo inanichukulia mimi ni mtu wa kawaida, lakini na imani Mwenyezi Mungu yeye ndio mjuzi wa kila jambo, yeye ndio anaweza na yeye ndio anapambana kwangu. Kwa hiyo na imani kwa hichi ambacho ninacho na Mwenyezi Mungu ambacho ananijalia, nitafika sehemu ambayo inastahili.
Katika vilabu hivi viwili vikubwa, ni timu gani ambayo unaishabikia? Ukianzia
Timu yangu ni Namungo FC. Ndio timu yangu. Timu yangu ni Namungo FC.
Unataka kutuambia katika hivi vilabu viwili unataka kutuambia hauna
Namungo FC ni timu ambayo nimetoka nayo toka daraja la pili na nimeipandisha mwenyewe daraja la kwanza na nimeipandisha mwenyewe ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambayo naipenda na timu ambayo iko moyoni mwangu.
Swali la uzushi, kombe hili hapa linafanana na kombe gani katika NBC au katika Ngao au katika FA?
Swali hilo jibu lake sina ndugu yangu.
Hebu linyanyue kwanza. Bwana, ili kombe tunamuuliza linafanana na kombe lipi? FA ama NBC ligi kuu?
Jibu sina swali lako.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako.
Neno langu la mwisho, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hichi kikubwa ambacho ametupa kama vijana wenzangu ambao tulipambana toka mwanzo mpaka sasa hivi tumefika.
Madenge ni timu ndogo na timu ya kwanza na ndo mashindano yake ya kwanza makubwa kuingia. Lakini kwenye hichi kikubwa ambacho kimepatikana ni jambo la kujivunia. Tusizembee kwenye hichi ambacho tumekipata. Tuendelee kupambana na vitu viko vingi ambavyo vinakuja. Muhimu kumheshimu kila mmoja. Aliyekuwa mdogo umheshimu mkubwa na aliyekuwa mkubwa umheshimu mdogo. Nafasi inapewa kwa mtu yoyote pale ambapo unamwamini. Kama mtu unamwamini, ukimpa nafasi anaweza kufanya kitu chochote kwenye maisha yake. Lakini usipomwamini unamwona mtu wa kawaida tu.
Bwana, asante kwa timu yako.
Poa poa.
Madenge ambalo lilisababisha kwenda hadi half time bila bila. Goli lako la kwanza unawatanguliza Madenge. Ulijisikiaje kufunga ndani ya mchezo wa finali?
Hamna kitu ambacho Steka anasikia raha kama kufunga goli. Yaani Steka akifunga goli huwa anasikia raha sana. Kwa hiyo mimi nilivyofunga nilisikia raha na umeona hadi ushangiliaji wangu. Nilishangilia kama Super Bernard Morrison, mtu hatari.
Chetu chetu ile.
Chetu chetu namfeel sana yule mshikaji.
Ulijisikiaje wakati za goli lishachomolewa, matokeo yakawa ni 1-1?
Nilisikia majonzi, yani niona tu mpira kwa sababu dakika zilikuwa zinaendelea, tukasema tutafunga lingine.
Mnaonekana kuingia ndani ya 18 na mnafanya mashambulio ya hali ya juu sana. Nikiangalia ile goli ulofunga, winga aliingia ndani na kupress ukaenda kufunga goli. Ile ni tekniko gani ambayo uliitumia kimchezo?
Yaani lazima steka lazima uongezeke, umalizike kwenye goli. Yaani usiruhusu mpira upite pale mbele yako. Mpira ukipita pale mbele yako unaonekana wewe sio makini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda na nguvu yake na mhesabia. Anavyoenda na mimi naenda, anavyoenda mimi. Haikufanya mimi nikafiatua. Nikatia mguu nikafunga kamba.
Tunaona umeshangilia kama Super Ben Bernard Morrison. Ni kitu gani hasa Super Ben anakufurahisha anapokuwa uwanjani?
Ai bwana, yule mtu ni hatari. Kwanza hapa yenyewe ulivyomtaja mbavu ya kulia imenicheza. Haki ya Mungu mbavu ya kulia imenicheza. Hapa ulivyomtaja haki ya Mungu na mtume. Yule mtu sio mchezo.
Moja ya tukio kubwa wakati finali inaendelea, Engineer Hersi alikuwepo, rais wa Yanga. Kuna maneno alisema kwamba ameona watu wengi wenye vipaji na anatamani kuona mkiwa mnaendelea zaidi. Una comment gani juu ya neno la Engineer Hersi?
Lazima sisi kazi yetu ni mpira na mtu anatamani kucheza hizo timu kubwa. Kwa hiyo yani tutajikaza, tutapopata fursa ya kuonekana kucheza tutaenda kuzitumikia hizo timu kwa sababu hazina wenyewe.
Wakati unafanywa mabadiliko wapinzani walionekana kukuzomea, ukawa kama unatabasamu hivi. Ulikuwa una feel vipi?
Kwa sababu ilikuwa anacheka kwa sababu wananijua mimi nani na kazi yangu wanaijua. Ndio maana pale kwa wananizomea, ila wao kimomoa wameona afadhali. Ndio maana mimi sijachukia, nikawa nacheka nikajua hapa tena nyinyi mmepona. Yaani kwa nataka niweke la pili.
Ilikuwa ni finali aina gani? Ilikuwa ni finali aina gani?
Finali ngumu nje, mtu yote anayekaa nje anaona mpira unakuwa mrahisi. Lakini ni finali baba. Finali ni ngumu, ni ngumu, naona hadi imeamuliwa na matuta.
Neno moja kwa wanao wa Madenge.
Ni neno moja, ni mwapa ubingwa. Ni ubingwa.
Chetu chetu tuchetulie basi. Chetu chetu chetu. Chetu chetu chetu. Oh, ni rasi bwana, shukrani bwana, asante sana.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Endapo ikatokea vilabu viwili vikubwa nchini Tanzania, naizungumzia Simba na naizungumzia na klabu ya Yanga, wewe utaenda wapi?
Bwana, hapo pa kwenda nitapotakiwa mimi nitaenda.
Ah bwana, unaona umeshangilia kama staili fulani.
Yule jamaa yani alipo hivi, akienda Simba na mimi nakuwa Simba. Akienda Yanga na mimi nakuwa Yanga.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni shabiki wa timu gani?